Watu wataning'ang'ania wanivue ile. Kwa sababu mtu anakuambia mimi nitatoa hela yote nipate hiyo jezi, na mimi na njaa. Naweza nikamvulia mtu nikampa jezi nikaondoka na kibunda. Si nipo kwenye gari, utanijua kama niko kitumbo wazi. Nikamwambia hapana, hiyo sivai, wacha nivae ya mwaka jana. Kwa hiyo mwishoni mwa mwezi huu wa 8, kwa maana kuanzia tarehe 20 ya mwezi wa 8, tutazindua jezi zetu mpya za msimu wa 2025 2026. Na niwahakikishie, hii ndio jezi ambayo kama hujawahi kumiliki jezi ya Simba katika maisha yako, hii ndio jezi ambayo haupaswi kuacha kuvaa, kwa sababu ni jezi bora kweli kweli, ni jezi nzuri kweli kweli, ni jezi yenye international standard, ni jezi ya kiwango cha hali ya juu mno. Ndugu zanguni wana Simba, hakikisha anza kutunza fedha yako kuanzia sasa. Kama huwezi kuweka hela mfukoni, nenda kwa fundi seremala, chongesha kibubu, anza kudumbukiza bukubuku. Ikifika mwisho wa mwezi wa 8, vunja kibubu chako, chukua 40,000 yako, nenda kanunue jezi zitakapozinduliwa. Hii ni jezi ambayo mwana Simba haupaswi kwa namna yeyote ile kuacha kuivaa. Ni jezi ya kiwango cha hali ya juu mno, ndugu zangu, mtafurahi. Hii jezi ya safari hii unaweza ukaivaa ukatoka hapa Kisemvule mpaka Benjamin Mkapa kwa miguu na usitoke jasho. Inakuwa kama inakupuliza hivi. Ina hatari. Hautoki jasho ndugu yangu. Ndani yake kama ina AC fulani hivi. Ni hatari, ni hatari. Kwa hiyo cha msingi wewe weka, tunza fedha yako, jezi zikizinduliwa ununue jezi yako. Na cha kuzingatia, hakikisha umenunua jezi original. Usikubali mwana Simba kuvaa jezi famba, usikubali mwana Simba kuvaa jezi ya hovyo, usikubali mwana Simba kuvalishwa jezi feki. Mwana Simba, sisi ni watu wa viwango vya hali ya juu. Hakikisha unavaa jezi original ya klabu yako ya Simba Sports Club. Ndugu zangu, baada ya kusema haya, nirudie tena kwa kusema kwamba nashukuru sana kwa kunialika kuja kuzindua tawi hili. Nimefurahi kweli kweli. Mimi hakuna kitu nafurahia kama shughuli yoyote ambayo inatukutanisha na wanasimba wenzangu, huwa najisikia raha kweli kweli. Kwa hiyo nishukuru sana, nimpongeze yule alitoa wazo la kusema.